Hayo ni kwamba Mahakama Kuu ya Meru imetoa amri ya kuongeza kwa siku 21 muda wa kufungua na kuendeleza shughuli katika hospitali ya Jekim iliyotajwa katika kashfa ya ulaghai ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF. Na jaji amesema uamuzi huo unanuia kuruhusu pande zote mbili kuwasilisha hoja zao ipasavyo. Mwanahabari wetu Martin Mwangi na mengi zaidi.
Kwa mujibu wa Jaji Edward Mureithi, amri ya kuongeza muda wa kufungua hospitali ya Jekim ni kwa nia ya kuwaruhusu wadau wote kuwasilisha hoja za kujibu kesi iliyowasilishwa dhidi yao katika kipindi cha siku 21 zijazo.
The orders I have made is that the respondents will file the replying affidavits and written submissions to the main petition within 21 days. The petitioner will file a supplementary affidavit if necessary and also file written submissions within 14 days of service by the respondents.
Hospitali ya Jekim Nkubu Limited ambayo ni mlalamishi wa kwanza na kituo cha matibabu cha Jekim Meru ambacho ni mlalamishi wa pili zilienda kotini kuwashtaki walaumiwa watatu ambao ni Baraza la Madaktari nchini KMPDC, Waziri wa Afya na Mwanasheria Mkuu kufuatia uamuzi wa kufunga vituo hivyo. Vituo hivyo vilifunguliwa baada ya mahakama kutoa amri ya kuhifadhi agizo hilo kwa siku 7. Vituo hivyo vilikuwa miongoni mwa kadhaa vya afya vinavyomilikiwa na watu binafsi na vinadaiwa kuhusika na kashfa ya kuilaghai hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF. Kashfa hiyo ilifichuliwa na taarifa pekuzi ya NTV Laghai ya Afya iliyomulika kwa undani jinsi baadhi ya vituo vya afya huwapumbaza wagonjwa hasa wakongwe na kuwatoza malipo ya maelfu ya pesa hata baada ya kuwapa huduma ndogo ndogo. Uchunguzi wa kashfa hiyo ungali unaendelea. Kesi hiyo ya hospitali ya Jekim itasikizwa tena Agosti tarehe 11. Martin Mwangi.